Kwenye wale waliojifungamanisha majina yao pamoja na jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi silsilati isnadi hufadhi alqurani alkarim, kwenye silsila ya mnyororo ya wale ambao ni mahufadh waliohifadhi Quran tukufu. Wa hiya silsilatun mubaraka, na hiyo ni silsila au mnyororo uliojaa kila aina ya baraka. Maliatun bilhufadh, uliojaa ndani yake mahafidhul Quran walubad. Hakuna hafidhul Quran kisha awe si abid, awe si mtu aliofungamana na ibada. Kwa hivyo ndani yake wamejaa maubad walulama, na wasomi wasahabatul kiram, na waliohifadhi masahaba watukufu alayhim salam radhiallahu anhum ajma'in. Watantahi inda ashrafil khalqi sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, na ikenda ikadosa ikakoma kwa Mtume Muhammad mtukufu sallallahu alayhi wasallam, alladhi akhadhahu an Jibril alayhi salam, na yeye akiwa ameipokea kutoka kwa Jibril alayhi salam, aminul wahyi, malaika mtukufu huyu. Wa minhu, na kutoka kwa Jibril an rabbil izza dhul jalali wal ikram, na yeye vile vile Jibril amepokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtukufu. Wal isnad khasiyatun adhima ikhtassa Allahu Ta'ala bihadhihi al-umma, biha hadhihi al-umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihusisha, hili ni husisho maalum ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelihusisha bihadhihi al-umma, kwa umma huu, duna al-umami sabiqa, lakini umma ulio nyuma zilizotangulia zote hakuna daraja kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuhusisha ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake kwamba ni umma qulubuhum anajiluhum, kwamba nyoyo zao ndio vitabu vao kwa kule kuhifadhi Qur'an. Ya masha Allah, alhamdulillah, rabbi ruzukna al-ikhlas. Allah turuzuku ikhlas katika kazi hii, Allah turuzuku ikhlas katika kule kuhifadhi Qur'an kwetu. Qala Ibn al-Jazari, Ibn al-Jazari anasema al-i'timad fi naqli hadha, fi naqli al-Qur'an ala hifdhi al-qulub la was-sudur la ala khatt al-masahif wal-kutub.